Mambo vipi shabiki wa Simba? Kwanza pole kwa matokeo.
Asante, pole. Pole wote.
Asante sana. Hebu niambie ilikuwaje mpaka leo tena mnafungwa mara sita mfululizo? Mlitarajia hiki?
Yaani kwanza kimsingi mimi binafsi kwa maoni yangu, yani tuseme tu kwanza kocha Fadlu kama timu imeshamshinda sasa inachotakiwa tuachie timu yetu, kwa sababu amecheza gemu 4 saizi na makocha tofauti anafungwa yeye. Saizi amesajili wachezaji ambao yeye anawataka, lakini bado tunakuja tunarudia makosa yale yale. Sawa, tunasema wakati mwingine kuna makosa ambayo waamuzi wanayafanya, lakini sisi tumeonyesha nini kwenye uwanja? Lazima tuonyeshe ili na sisi tuonekane kwamba kweli tunafanya kitu, alafu mwisho wa siku labda waamuzi wanatunyima. Wenzetu wanapewa, sisi tumefanya nini waamuzi wakatunyima? Sisi hatufiki, tukifika tunafanya vitu vya ajabu, wenzetu wanachukua, wamefanya shambulizi moja ametufunga, tutafanyaje sasa? Ndio hivyo, mpira umekwisha.
Ulivyoona kocha Fadlu Davids amepanga kikosi kile ambacho amekipanga, ameanza na wachezaji ambao wameingia dirisha hili kubwa ni wawili tu. Pengine ulitazama nini haswa au uliamini kwamba matokeo yatakuwa?
Sawa, wachezaji ni wawili ambao kimsingi wameanza katika kikosi kile, lakini pamoja na mambo hayo ambayo tumeyaona katika mchezo, yeye unaona kuna wakati wachezaji ambao wana majina kwenye timu, lakini kuna siku mchezo unawakataa. Kwa hiyo kuna wakati lazima kocha akubali kwamba siku leo mchezo umemkataa. Mimi tuliamini, tumekaa pale kwa tunaamini kabisa leo Ahoua anaenda nje, lakini unashangaa unamtoa Mpanzu unamwacha Ahoua ndani, mtu ambaye kila siku anatufelisha. Sasa tunafanyaje? Tunafanya nini kila siku jambo hili? Yaani kila siku jambo hili linajirudia kila siku. Tunafanyaje sasa? Tumefungwa mara sita leo hii.
Mara bado mnaendelea kukubali mteja.
Mara sita tunafanyaje? Yaani hatuna namna. Sisi ni wapenzi, mashabiki, wanachama klabu ya Simba, tunaendelea kuipenda timu yetu, lakini tunaumia kwenye mioyo yetu. Leo hii tunakwenda Bunju, tunakwendaje? Yaani Bunju mimi nakwendaje sasa hizi?
Safari imeanza.
Yaani ndo safari imeanza, lakini nafikaje Bunju? Nione huruma dadangu, nafikaje?
Nauli huna, nauli huna.
Swala sio nauli.
Usingizi utakuja leo.
Yaani usingizi hauwezi kupatikana. Yaani hata kidogo usingizi hauwezi kupatikana.
Kesho nenda kazini bosi.
Of course kesho ni siku ya kazi, tunaingia kazini kutekeleza majukumu ya mwajiri.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike ili kupunguza uteja kwa mara sita hii?
Yaani mimi kwa maoni yangu kama mshabiki wa Simba Sports Club, cha kwanza kabisa tuliamini leo hii Fadlu anakwenda kutuonyesha kitu kipya.
Kwa maoni yako.
Mtu wa kwanza kufeli ni mwalimu. Mwalimu ametufelisha msimu huu, amesajili wachezaji ambao yeye kimsingi anawataka, amekaa nao pre-season